Fail sana ni intelligence service, sababu wakati tulikuwa tunaenda demonstration huko na baba, mnakumbuka baba alisema Haji must go. Tukakuja hii wakati wa Muturi, Muturi akasema Haji ndiye anaabduct watu. Wakati wa Uhuru watu walikuwa wanapatikana River Yala. Hii wakati watu wamekuwa abducted, Muturi ametokezea juu sana wake alikuwa victim, akasema mtoto wake alikuwa amefichwa na Haji. Tukakuja Gachagua pia akasema Haji si mtu mzuri. Mbona Haji asiresign aondokee serikali? Mimi naweza sema hivi, mtoto anaweza kuwa allowed kucheza na matiti ya mamake, lakini hawezi kuwa allowed kucheza na makende ya babake.
Rudia tena.
Mimi naweza sema, wacha nirudie, mtoto anaweza kuwa allowed kucheza na matiti ya mamake, lakini hawezi kuwa allowed kucheza na makende ya babake. Mimi nataka kusema hivi, Haji lazima aende na intelligence service, hao wakubwa wote lazima wapigwe reshuffle. Kama tunapeleka askari wetu wa Haiti, lakini insecurity hapa ndio imejaa. Tumeona mkubwa mwingine wa Mungiki ambaye alisababisha vifo mingi za vijana wengi kukufa huko Mount Kenya. Sasa hivi anazunguka, ameanza kukusanya vijana. After next election watu wakishachaguliwa, hao vijana watafanya nini? Watasurutishwa na government, watauawa. Mimi nataka niambie government, tafadhali msirudishe Mungiki Mount Kenya. Hiyo kitu tumalize kabisa. Msikusanye vijana na mtaweza kuwafeed. About economy ya nchi, wakati wa Uhuru unga ilikuwa inatoka 250, lakini pesa ilikuwa mfukoni. Hii wakati mnatuambia unga imefika 100, lakini pesa iko mfukoni. Sisi tunataka afadhali unga ipande, lakini pesa ikuwe mfukoni. Leo mtu alikuwa huko Western akawasalimia na ile Kiwestern na Kiluhya. Alikuwa anashinda Mount Kenya akituambia mwathani agoso, mwathani agoso, na sisi tunamwambia amen. Hatukujua tunachinjwa, lakini mimi si mtu wa Mount Kenya. I'm just imitating vile alikuwa anawaambia. Mimi nasema hivi, lazima Wakenya wote tushikane, huyu mtu tunapeleka nyumbani. Come 2027 na mtu yeyote alikuwa na KANU, huyo lazima aende nyumbani. Tunahitaji watu wengine wapya, si mtu yote alikuwa na KANU. Yangu ni hayo tu.
Okay. Kama vile ninavyojulikana na kutambulika, jina langu naitwa Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Mimi wacha kwanza niambie ndugu yangu mwenye ametoka hapa, Maina Njenga, yeye unamuita ati yeye ni mkubwa wa Mungiki. Wewe uko na nini? Wewe mwenyewe umeenda ukafanya nini ukajua yeye ni mkubwa wa Mungiki? Wacha nikwambie ile kitu tunataka tuseme hivi. Wacha niwaambie, ninajua mtanipinga, lakini wacha niwaambie, wakati mtu akishasamehewa dhambi huwa amesamehewa na ameondolewa. Hata kama walikuwa wanaitanga Maina Njenga tena mkubwa wa Mungiki, Maina Njenga sasa yeye ni bishop na yeye ni kiongozi kama viongozi wengine. Na mimi ile kitu nataka kusema, hii neno ya kuharibia jina Maina Njenga kila saa ni Mungiki, tunataka tuwachane nayo. Wewe kama unaona wewe ni Mungiki, jipeleke kotini. Wachana na Maina Njenga, muache kama vile matako zimeachana ama vile mtoto ameacha matiti. Ninawaambia hivi, hatutakubali muharibienge viongozi jina. Mtakuwa mnaharibia viongozi jina mpaka lini? Mimi nasema hivi, hawa watu wa mlima hawa wenyewe si ndio waliweka Ruto hapo? Saa hii sasa Maina Njenga ameingia hapo, wanaanza kuharibia Maina Njenga jina. Ile kitu ingine nataka niseme hivi, mimi nimeona Gachagua, na Gachagua yeye mwenyewe anasema hata Ruto afufue, hata afufue Dedan Kimathi, afufue Kenyatta, sijui afufue Kibaki. Wacha nikwambie Rigathi Gachagua, una roho chafu kama ya shetani, na wewe hauwezi kuwa kiongozi wa taifa la Kenya. Tumeona umepeleka mshene kama mama wa Falcon kule Amerika kwa Trump, umetaka usaidiwe urudi kwa serikali. Mimi nakwambia Gachagua, ile kitu yenye kiko beba laana ya mama Ngina yenye alikulaani nayo, rudisha mbuzi, rudisha na kondoo za wenyewe.
Wewe.
Ile kitu tunasema hivi, mimi ninasema hata unipige na mawe, nitasimama nikisema Ruto anarudi tena.
Huu ni ng'ombe gani huyo? Ngoja. Huu ni ng'ombe gani huyo anarusha mawe?
Na ile kitu mimi nikimalizia, nataka niseme ndio jambo linafanyika kwa taifa letu si nzuri, maafa si mazuri,
Enda urushie mamako mawe. Kama unafikiria hapa kuna bibi hapa.
Wacha arusha tena kama ni mwanaume.
maafa si mazuri. Na mimi nasema Mheshimiwa Rais, Fanya uchunguzi, hata DCI waweze kufanya uchunguzi ni wakina nani wanaua vijana wetu.
Kama uko na makende ini urushe mawe tena gasia.
Sio vizuri, maana hawa vijana hao ndio viongozi wa kesho na ni ndoto yao inauawa. Kwa hivyo mimi nikimalizia nasema hivi, Maina Njenga aheshimiwe na abaki kuheshimiwa, na yeye ndo atakuja kuwa kingpin wa Mount Kenya whether you like it or not. Maina Njenga hoi.
Haya, oya, oya, oya.
Tulia, tulia kidogo, tulia. Peane tu, peane, tulia kidogo. Bro, kama kuna makende ine, tutang'oa hizo makende zako saa hii.
Nani ametupa mawe?
Kuma ya mamako.
Mnatuona tu hapa.
Rusha tena mama mjinga hii.
Hapa tutang'oa meno.
Kama unataka siasa yako, enda upige na mama yako kwa nyumba yako. Pumbavu.
Usione watu tumenyamaza siku hizo mnaona.
Hapa hakuna siasa ya mtu unataka, tunapiga siasa yetu.
Wenda wazimu wako magari.
Oya, nani time bwana?
Mjinga nyinyi.
Ongea.
Rusheni tena mawe kama kuna makende ine. Ghasia nyinyi.
Ongea.
Kama unataka siasa yako, enda upige na mama yako ama na bibi yako kwako.
Haya.
Pumbavu.
Haya, ongea, ongea.
Ongea.
Alafu wewe
Kwani unatufikiria hapa kuna mama?
nyamaza, alafu wewe, alafu mimi.
Leteni mawe niwarushie tena.
Jaribu.
Bwana
Yawa.
Yes. Kwa majina najulikana kama hawa.
Ongea.
Na nataka kuongelelea kuhusu hayo mauaji yenye yanafanyika Kenya. Mi penye imefika Kenya, mi siku hizi huwa natembea na mawe tangu Kasongo aseme ajui nani wana abduct watu na nani wanaua wa Kenya.
Bana.
Mimi huwa natembea na mawe, hata sasa niko na mawe. Mi nikikuona tu hivi na kushuku ati wewe unataka kuni abduct ama unataka kukuja na hiyo ujinga yako ati unaniletea. Wewe unakula tu mawe yako na ngumi zako. Sasa hivi venye mnaniona hivi niko na mawe na wewe huwezi jua.
Ala.
Juu alisema Kenya hakuna security. Na Wakenya mkae mkijua wanasiasa hawawajali. Hawa wanasiasa hawawajali. You are on your own. Penye umebaki tu ni wewe na Mungu wako.
Ungemfanyia nini?
Makende tungeng'oa.
Na hiyo ndo kwa maana mnaonanga mtu kama yeye hawako opposition, niko opposition juu ya reason.
Kwani anafikiria ati nani
Siwezi simama hivi niendelee kuona bloody fucking inafanyika Kenya na nina support. Kuna vitu zingine unatumia tu akili. Kuna akili ya Mungu na kuna akili ya shule. Kama hiyo ya shule hukupata, tumia hiyo ya Mungu. Na Kenya penye imefika, kama hutumia akili ya Mungu, ujinga ndio itakuongoza. Na wewe kama ujinga ndio inakuongoza, unaona vitu hadi za kutumia akili ndogo ndogo zinakufanyikia. Kama unaona hiyo mauaji imefanyika ya huo msichana wa 19 years amekatwa into pieces, unapata matako iko kwa Uhuru bag sijui nini, matiti yake moja, kuma imewekwa sijui wapi, ulimi imewekwa wapi, macho imewekwa wapi. Hiyo ni tabia mbaya sana na nitapiga pande zote. Wewe mvulana, kitu wa kwanza unapaswa kujua mwanamke si mtu wa kupenda 100%. Na ndo kwa maana hiyo ujinga na bloody fucking ilifanyika. Mwanamke ni mtu unapaswa kupenda hata 20%, hiyo ite ni yako. Unampenda 100%, unampatia kila kitu, unamfanyia kila kitu, mwishowe anakuchukulia kama mjinga. Unajua dunia sasa hivi penye umefika, unapatia mwanamke kila kitu, anakuona kama wewe ni mjinga, anatake advantage. Na ndio kwa maana unaona huo jamaa amefanya hiyo kitu, alifanyia huo manze ama huo dem ama huo mama kila kitu, mwisho huo mwanamke anakuja na mdisappoint. Sasa uchungu unapata iko at high rate. Unajua economy ikiwa juu, hasira pia iko mingi. A hungry man is a kasirikaring man. A hungry man is a kasirikaring man. Mtu mwenye ako na njaa mingi, hasira pia iko juu. Na Kasongo, you see what it is happening in your Kenya kwanza. Na venye nilisema before, mimi kama yeye hawa Kasongo, mimi sikutambui kama president mpaka siku yenye utajua kenye imekuleta hapo. Na wana wa viongozi, chukueni sheria bana, mwenye amesimamia human rights, hebu hiyo kitu ifuatililiwe. Amutekwa kwa kono pia ukule viboko tatu za matako juu hujui kazi yako. Kama kazi imekushika utoke hapo niingie hapo. Na nitawaachia na hao.
Mjukuu chapa ni chapa.
Hey, yawa.